Aanze kwenda kidogo ataanguka, aanze kidogo mpaka atasimama. Wakashangaa kwamba sisi tumefika na kuchukua na kukimbia. Kwa hiyo wakabaki kushangaa midomo wazi. Inawezekanaje Simba wanacheza mpira ambao wa kwenye kitabu? Simba wanacheza mpira ambao unafundishwa Spain. Sisi leo hii tuna uhitaji mkubwa sana Simba, sawa, tuchukue hii falsafa sisi Al Ahly tucheze kwenye timu yetu, lakini Simba wanacheza huu mpira. Hii ni maana halisi kwamba Simba ni father wa mpira Tanzania. Simba is the father football of Tanzania, kwa sababu tuna historia kubwa sana la mpira wa Tanzania brother.
Kabisa kabisa. Unasikia?
Tuna historia kubwa sana mpira wa Tanzania. Simba ndo timu ambayo hata serikali inapokaa inalala inaamka. Rais leo hii unavyomuona anatembea anaenda nchi za watu, sawa. Akiulizwa kuhusu mpira hatotaja Yanga, unaelewa, hatotaja Lipuli, ataitaja Simba kwa sababu kuna historia. Akiwaambia wale watasema yes, this is Simba from Tanzania, unaelewa, watakubali. Lakini ukiitaja Yanga, ukitaja historia, watakwambia ah, hii inatoka Tanzania, mbona mpo down sana kimpira, unaelewa. Lakini ukiitaja Simba mtaambia mbona iko juu sana kimpira, unaelewa. Hii ni maana halisi kwamba Simba ni timu ambayo iko Tanzania, lakini tuko tofauti na wengine wanaotuongelea. Tutabaki kuwa Simba, na ndio maana leo hii tunaenda kucheza na Kagera, tuna majeruhi wengi sana. Lakini nikwambie kitu kimoja brother, kila mchezaji unayemuona Simba akivaa hii jezi niliyoivaa mimi, akivaa hii nembo hapa ambayo imetoka neno moja tu hapa kwamba nguvu moja. Sisi sasa hivi kama Ulaya, kama unavyoiona Liver wana neno lao wanasema never work alone, ambao kwenye nembo yao wameitoa ile never work alone. Mchezaji akiipata tu kwenye akili yake, on mind tunasema, akiipata tu ile anakuwa na work hard ya kutosha, anakuwa na spirit ya kutosha. Kwa hiyo mapambano dakika 90 uwanjani, mapambano uwanjani, akivaa hii jezi ajue kabisa damu yake itiririke kwa kuchukua posho ya Simba, kwa kuchukua mshahara wa Simba. Na mashabiki tupo kama unavyoona saa hizi saa 10 na dakika 48 tuko hapa uwanjani tunaisubiri timu yetu ingie saa 1, twende tukaangalie. Ni maana halisi ya nguvu moja. Tupo hapa kwa ajili ya timu yetu, tunawaambia kule kileleni muda si mrefu kutakuwa kuchungu.
Bwana, neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba, naambia wasikate tamaa. Wasikate tamaa. Tunasema doze doze, hii ndio timu yetu, unaelewa. Na hii timu mimi nawaambiaga kabisa, unajua ninajisikia furaha sana kuwa shabiki wa Simba na kuwa shabiki ambaye naelewa mpira na kuwa shabiki ambaye historia nafuatilia za mpira wa Tanzania, naona kabisa nikiweka huku na huku mzani una balance huku, na ndio maana shabiki wa Simba. Blaza, mimi natoka kwenye familia ya mpira, natoka kwenye familia ambayo wana Simba, unaelewa. Yaani mimi kizazi changu, labda nikupe ka historia kidogo. Mimi nimeoa blaza, nilikuwa na mchumba ambaye yeye baadaye nilikuja kumjua kwamba familia yake Yanga. Unaelewa? Kwa hiyo nilipomjua familia yake Yanga nikajua nitashindana naye. Nilipokuja kuachana naye, Mwenyezi Mungu akanionyesha. Unaona, unajua hii Simba ni timu moja hatari. Watu wanachukulia nyepesi. Mwenyezi Mungu akanionyesha, nimempata mwanamke ambaye familia yake yote kuanzia kileleni mpaka mwisho ni Simba. Huwezi amini brother, anakwambia familia inatoka hapa Keko hapa.
Kwa wote ni wanyama.
Wote wanyama kugaragara kabisa. Unaelewa? Ni Simba wa kugaragara. Kwa hiyo
Tutegemee kumuona shemeji uwanjani.
mara nyingi sana nakuja hapa. Mara nyingi sana nakuja, utapata bahati.
Na leo atakuwepo.
Leo hayupo, utapata bahati siku ya kumuona. Mara nyingi sana nakuja hapa. Mimi ni mwana Simba na naipenda Simba kwa sababu Simba ina nyota ya Tanzania, Simba ina nyota ya Afrika, Simba ina nyota ya kubeba Tanzania kimataifa. Unaelewa? Na hii leo ndo maana nimekwambia kauli moja, ili uweke historia sawa ya mpira lazima uiweke Simba ili upate historia sawa. Nimekwambia kiongozi wa nchi namba moja ambaye ni rais, ambaye yeye ni nembo, anapotoka nje akiulizwa historia ya mpira hawezi kuitaja Yanga. Unaelewa? Ataitaja Simba ambaye historia yake iko juu na bado inaendelea kuwa juu. Ukiitaja Yanga ataulizwa why is Yanga? Mbona ipo down? Unaelewa? Kwa hiyo atakuwa hana maelezo, itakuwa imeishia hapo. Lakini ukiitaja Simba unamwambia ah, Simba is up now. Yeah, is up cause he's doing job. Unaelewa? Yaani wako juu wanaendelea kufanya kazi, na hii ndo maana halisi ya Simba Sports.
Bwana, nashukuru.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.